Amenipa taswira ni ushindi wa aina gani tunakwenda kupata kesho. Ni ushindi mzito, ni ushindi mnono, ni ushindi wa kuipasua Zambia sehemu mbili, upande mmoja wa peke yao na upande wa pili wa peke yao. Yaani ushindi huu utawaacha watu wa Ndola na Kitwe upande wao na watu wa Lusaka upande wao. Ni ushindi mzito ambao tunakwenda kupata kesho. Ni kwa aina ya mazoezi ambayo nimeyashuhudia jioni ya leo. Nimeona wachezaji wa Simba kama wamezaliwa mara mbili hivi, kama wamekunywa more energy, wamechangamka, yani wana balaa zito. Yani nilikuwa najaribu kuangalia nani anaweza kuanza kesho, nikaona mwalimu Robertinho ana kazi ngumu, sababu kila mchezaji anashawishi, ana ile convincing performance. Yani kesho ni balaa zito na kwenda kutokea. Niwahakikishie tu wana Simba ya kwamba tuko vizuri, tuko vizuri sana hapa Zambia, na kesho ni siku maalum ya kwenda kuyeyusha kopa ya Zambia. Unaifahamu kopa? Ni moja kati ya mradi mkubwa sana hapa Zambia, hasa katika haya maeneo ya Ndola na Kitwe. Kopa. Sasa kesho mnyama tunakwenda kuyeyusha kopa kupitia Simba Sports Club. Haleluya.
Amina. Unahisi ni kwa nini morali imekuwa ni juu sana kwa wachezaji?
Hizi ndio mechi zetu sasa Simba Sports Club, na nilishasema huko na narudia tena kusema wachezaji wa Simba huwa wanaenjoy kucheza mechi za aina kama hii. Yaani hapa sasa ndio Kibu Deng anaona sasa msimu ndo umeanza kwa upande wake. Yaani mechi kama hizi Inonga Baka anaona sasa ndo kazi imeanza. Mechi kama hizi Shabalala na Zimbwe Junior wanaona kama hizi ndio mechi zetu. Unajua sisi tumeshakuwa na wachezaji wakubwa sana. Yaani sasa wachezaji wakubwa they enjoy to do vitu vikubwa. Sasa yani hapa yani sijui nikwambieje, yani kimsingi ni kwamba wanakwenda kwenye maisha yao sasa. Yani football, mashindano makubwa haya ndio maisha ya wachezaji wa Simba Sports Club. Kwa hiyo yani wanaona kama kesho haifiki hivi jinsi wanavyokuwa na mzuka na hamu nzito. Unajua ukiwa unakwenda kufanya kitu ambacho unakipenda unakuwa na morali nzito. Sasa wale wachezaji wa Simba hizi ndo mechi wana enjoy. Kusema ukweli wa Mungu, yani ingekuwa inawezekana Simba Sports Club tukawa tunashiriki tu pengine CAF Champions League na Super Cup, tungeenjoy mno.
Semaji, umepata wasaa kuzungumza na wachezaji wa Simba hii leo mara baada ya kufika. Kitu gani ambacho wanazungumza na wamekuahidi na pia kwa mashabiki zao?
Mashabiki wa Simba kwanza wamefurahi kuona mtu wengi wamekuja, na wameona pale baada ya mechi wakaenda kuwapungia na kuwaambia kwamba mtaondoka na furaha. Unajua mashabiki wametembea takriban kilomita 1900 kuja kumuona mnyama tu, yani wamekuja kumuona ngoma akitakata katika dimba la Levy Mwanawasa. Sasa mashabiki, kitendo cha kuwapigia makofi ni kuwaambia kwamba mtarudi Dar es Salaam, Tanzania, Tunduma, Mbeya mkiwa na furaha kubwa.
Kwa namna gani pitch inakwenda kuwa rafiki kwenu, lakini pia mazingira ukiangalia kwa ujumla?
Kwanza tuko nyumbani, lazima watu wajue hilo kwamba Simba Sports Club yuko nyumbani kwao. Hapa Zambia sisi ni nyumbani kwetu. Hapa Zambia sisi ni maarufu zaidi kuliko Power Dynamos, lazima. Na hapa Ndola sisi ni maarufu zaidi kuliko Power. Power wanakuja tu hapa mechi leo, baada hapo wanaondoka. Mnyama hapa ni kwetu. Kwa hiyo mazingira hayatusumbui hata kidogo, na kama haitoshi, mara nyingi mkubwa anakuwa na faida ya kudominate. Kwa hiyo hapa sisi kwa ukubwa wetu tumeikamata hii Ndola yote na maeneo yake ya jirani, lakini kama haitoshi tuna support ya watu wengi sana. Power Dynamos naye ana mtu wake ambaye huwa wanasumbuana hapa ndani. Huyo mtu wake atakuwa mtu wetu kesho. Kwa hiyo kesho hapa katika dimba la Levy Mwanawasa tunakwenda kufanya balaa kubwa kweli kweli.
Viashiria gani vinakuaminisha kwamba hapa ni nyumbani wakati wao ndio watu wako nyumbani? Japo unasema unakuja hapa ni uwanja wanaotumia kwa
Umeona mazoezi yetu namna ambavyo yalidamsh na kuchangamka. Ingia ndani ukaone mazoezi ya Power Dynamos. Kama misa ya kuaga marehemu. Yani kumepoa, kumepoa. Lakini Simba Sports Club watu mazoezi yanaendelea pale, watu wanapiga piga vyenga huko jukwani, watu wanaimba kama tuondoke vile.
Bila shaka semaji, kuna tahadhari yoyote ambayo mnaingia nayo kwenye huu mchezo, kwa sababu ukipigwa huku na kule ndo basi tena, yani ndo baa hiyo.
Kwanza tema mate chini, kupigwa haipo, lakini lazima tuingie na tahadhari. This is football.
Na kwenye football kuna zile moment za tembo kuangusha kabati. Nazijuaga hizo eh? Kuna zile moment za sisimizi kumuua tembo. Kuna zile moment za nazi kuvunja jiwe. Huwa zipo hizo moment. Na lazima binadamu mwenye akili timamu awe ajiandae kwa hizo moment ili zisitokee zikaishangaza dunia. Yaani tembo akidondosha kabati dunia nzima inashtuka. Hata Simba Sports Club ambao ndo kabati, hatuko tayari kudondoshwa na nani? Na mende ambaye ni Power Dynamos.
Ambaye ni nani?
Simba Sports Club ambao ni tembo, hatuko tayari kuliwa na sisimizi. Kwa hiyo ili umkomoe sisimizi, maana yake mapema tukiingia unazima, shughuli imeisha, watu wanakwenda group stage. Simba tunataka kushiriki group stage. Na huku kusini mwa jangwa la Sahara ndio kuna tiketi yetu mara nyingi sana. Mwaka jana tumeipatia huku tiketi yetu hapo Angola, mwaka huu Zambia, ndio maisha yetu.
Umesema kwamba Simba mko nyumbani, lakini Moses Phiri pamoja na Clatous Chota Chama wako nyumbani zaidi. Umepata nafasi ya kuzungumza nao na kipi ambacho wamekwambia?
Kwanza wamefurahi especially Chama. Chama hapa ndo kwao. Unajua Chama tunamuita mwamba wa Lusaka, lakini kiuhalisia hapa ndio kwao Ndola. Ni mpenja tu aliamua kuondoka namna hiyo, sijui umeelewa eh? Lakini kiuhalisia ni kwamba yule ni mwamba wa Ndola. Mtu wa Lusaka ni Phiri, ndio mtu wa Lusaka. Kwa hiyo mwamba na hii timu anachezea kesho anaifahamu vizuri. Na huu uwanja wa Levy Mwanawasa Chama ameshacheza sana. Yaani baada ya kuingia hapo uwanjani nyasi za Levy Mwanawasa zikaanza kufurahi. Oh, mwamba is back. Si mnaamini au?
Mimi na wasiwasi basi.
Umeona?
Wewe hujaona? Macho yako ni madogo. Lazima uwe na macho makubwa kuona. Kwa nyasi za mwamba, za Levy Mwanawasa zikaanza kumfurahia Chama kwamba mwamba is back. Lakini vile vile kwa Phiri uwanja huu anaojua vizuri sana. Yeye kwao ni hapo mjini Lusaka. Lakini hii Zambia yote anaifahamu. Kwa vijana wako nyumbani, na unapokuja nyumbani lazima ulete heshima nyumbani. Kwa vijana wamekuja hapa kuleta heshima. Akiwatungua hapa vizuri, wanasema Mzambia mwenzetu ametudhuru, ndio imekwisha hiyo. Simba anakwenda group stage, kwa sababu siku zote unapeleka mboga uliposhinda. Na Phiri na Chama wanashinda wapi? Simba Sports Club ndiko ambako watapeleka mboga kesho.
Semaji, ukimwangalia mpinzani wenu Power Dynamos anavyokuja kuja ni sawa na timu gani kutoka Tanzania? Yaani ukimwangalia angalia.
Timu gani kutoka Tanzania? Power Dynamos. Power Dynamos ni timu bora sana, hakuna ya kuilinganisha nayo kwa pale Tanzania. Kama Power Dynamos angekuwa Tanzania, maana yake kwa ubora ingeanza Simba, alafu angefuata Power Dynamos, alafu msururu watu wengine wangekuja huku chini.
Hata mtani wako ina maana hujamweka namba 2.
Amfikii Power Dynamos. Power Dynamos ni timu kubwa sana, msichukulie poa. Sio kwa sababu anakwenda kucheza na Simba na kufungwa kesho inshallah mkamchukulia poa poa Power Dynamos. It's a very strong team. Hii Zambia ninayozungumza na wewe ni mabingwa wa AFCON. Zambia hii inayozungumza na wewe alimgonga Ivory Coast. Zambia hii inayozungumza na wewe. Kwa hiyo sio taifa la kawaida kawaida kwenye upande wa mpira wa miguu. Kwa wachezaji wanaotoka katika nchi hii sio wachezaji wa kawaida kawaida, ni wachezaji wakubwa na vilabu vyao ni vikubwa vile vile. Wanaweza wakaonekana wadogo kwa sababu wanacheza na mnyama Mwanalunya Simba Sports Club.
Kwa semaji, kesho ushindani utakuwa mkubwa sana dhidi ya Power Dynamos.
Hii ni Champions League. Alafu hawa ni Power Dynamos, sio maziwa ya Asas. Hii ni Champions League, ni timu ngumu. Yaani ukitoka hapo unakwenda hatua ya group stage. Usitegemee ukapata mchezo mwepesi. Na hawa kwao hakuna vita. Kwa hiyo wamepata muda wa kujiandaa, wako nyumbani kwao, wamerelax, yani wako sawa. Yani itakuwa ni mechi ya kiume, mechi ngumu, mechi yenye hadhi ya kumpeleka mtu hatua ya makundi. Yaani ukivuka hapa unakwenda kukutana na kina Mamelodi, wakina Al Ahly, wakina wengine wengine, wakina Wydad. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi ya mtu kumpeleka hatua hiyo kubwa.
Semaji, ilizungumzwa sana kwamba Simba mabasi mawili, watu wametoa mabasi tele huko kwenda Rwanda, lakini leo hii kupitia ukurasa wako wa Instagram umesema nilishawahi kuandika watu wanadanganya sana. Unajua ulichokiandika pale ulikuwa unamaanisha nini? Kuna video umeiweka pale,
Inasemaje?
si ndio kuhusu watu sijui kudanganya, na wewe umeiposti pale.
Wazee wa fix.
Kuna mtu anajua fix.
Wewe ndio umepigwa fix.
Danari.
Nyinyi ndio mnadanganywa. Magari 50, magari 50. Simba Sports Club tumekuja Ndola na mabasi manne, mabasi mawili makubwa, na tulikuwa very clear from the beginning kwamba tunatoa basi. Mwanzoni ilikuwa ni basi moja, lilipojaa tukaongeza la pili, lakini limekuja basi jingine ni Costa, na sisi Costa tunaita Costa, hatuiti basi ili kudanganya watu, tunaita Costa. Kwa hiyo kuna Costa moja ya kamati ya Rombaya na kuna Costa nyingine ya watu kutoka Mbeya, alafu kuna Alphard moja kutoka Tunduma, na watu wa Tunduma wamenifuata hapa.
Unasemaje?
Wanasema bana, jana umetunanga hadharani. Nikamwambia kweli.
Uliwaambia waje?
Nikamwambia mji, umeona. Kwa bana sisi tumesikia ugwadu, kwa hiyo tumewasha Alphard ina watu 10, si ndio wale pale? Walisema nyeusi wenyewe. Tumekuja hapa kumuona mnyama, akasema dawa
Imeingia.
Umeingia.
imeingia. Kuna muda lazima tuelezane,
Semaji Power Dynamos.
Ukweli.
tusileane leane. Alafu kuna wanyama wametoka South Africa. Hao wanaitwa wekundu wa Johannesburg.
Wapo hapa.
Wapo hapa. Johannesburg unajua? Mji wa kitajiri. Kuna watu kutoka Johannesburg wamekuja hapa. Alafu kuna watu kutoka Namibia wako hapa. Yaani kwa fupi ni kwamba Afrika nzima imekuja kuifuata Simba hapa Ndola. Yaani kesho pata damshi sana hapa. Mungu atuamshe salama.
Semaji, pengine Power Dynamos wakakutana na kipigo kizito kutokana na rangi ambazo wanazitumia pia.
Tungemaliza. Na mimi ni binadamu.
Tumalizia hili.
Nachoka. Maswali mengi.
Power Dynamos hii si ya mwisho, si uko Ndola hapa bana.
Au unioji tena katika maisha yako? Swali lako unasemaje?
Power Dynamos pengine wakakutana na kipigo kizito kutokana na rangi ambazo wako nazo kwenye
Hamjavimba miguu?
Mimi niko vizuri lakini tu misuli imekaza.
jezi zao.
Misuli au una shida nyingi nyingi. Sasa nyinyi mngesafiri na vikosta, mngefika na matendegu.
Tu.
Shukuruni Simba Sports Club. Waulizeni waandishi wenzenu. Shukuruni Simba Sports Club imewapakiza kwenye basi luxury. Tena wewe ulikaa siti ya Kapombe, Mungu akupe nini?
Kumbe Kapombe.
Wewe shukuru Mungu umekaa siti ya Luis Jose Miquissone. Shukuru Mungu wewe, bahati kubwa hii. Sio Costa ya Bagamoyo Msata umekaa umejikunja namna hii. Basi kubwa namna hii.
Semaji, tuambie kuhusiana na Wemberu, ulisema kwamba hapa mtafanya vurugu kwa sana.
Ehe, yule mwenyeji wangu yuko wapi? Mimi nihoji mpaka amekula nyoya. Tunakwenda amesepa, tamtafuta tu. Zambia ndogo hii. Tunakwenda kwenye mtaa ambao wanaishi. Kwanza ratiba ya kesho.
So leo tena. Leo imeisha.
Zambia? Wala sama Amekaa Kizambia Zambia. Kesho mashabiki wa Lunyas tutatoka hotelini kwa miguu. Kigoma cha King Faida kiko mbele. Tunakuja kwa maandamano. Hatupandi gari mpaka uwanjani. Huku tunaimba na kucheza. Tutafika zetu hapa, tutaingia uwanjani, tutakamata jukwaa letu, tuanze amshamsha. Yaani kesho niwape tahadhari kabisa, watu wa Zambia wale.
Maua wanapenda yeye. Huku utapotea na.
Tengua uzo. Apote apote.
Hilo semaji sio sana.
Potelea pote hata ukipotea.
Sio wewe una wivu. Wewe una wivu. Wewe nishakuzoea.
Kuna vile vyuma vya Rwanda.
Nenda sasa ukavimbe miguu.
Wewe unapambana na za hapa hapa Zambia.
Ukavimbe miguu. Watu watarudi na magongo. Tumalize jamani.
Tuko tunataka hiyo Wemberu sasa.
Usiku. Kwa hiyo kesho basi timu itaondoka na basi kuja uwanjani. Sisi mashabiki tutaondoka kwa miguu kutoka pale hotelini kuja, na hii tunawafikishia ujumbe watu wa Ndola kwamba Simba yuko hapa, mjifiche ndani. Tukishapita tunaingia zetu uwanjani na kwenda kufanya bala kubwa.
Maandamano ya amani
Tutaondoka hapa, watahadithiana katika maisha yao.
Kwamba
Mtu ambaye alisha kufanya balaa kubwa hapa nimeambiwa ni TP Mazembe. Yule TP Mazembe, sio huyu ambaye alikuwa ICU msimu uliopita. Alikuja hapa, alikuwa anacheza na Zesco, aliitawala hii Ndola yote hii. Sasa Simba nakuja kulipiza kisasi.
sawa, tukushukuru sana.